Sio tu Mbeya City, ligi nzima. Cheza gede anakaa kwenye kamba. Yes! Wanatangulizwa KMC. Wanaoneshwa rangi ambayo hawakusudia kuiona. Kenali Mwambungu, team captain, anashuhudia wanapitia wakati mgumu mapema mno. Dakika 13 zimetosha kuwafanya TRA kuchukua kodi yao katika biashara hii ambayo imewaleta KMC katika uwanja Al Hassan. Yes, ni maumivu. Mpira ambao ulirushwa akijaribu kujiwekea ulinzi, wamekwenda kujifunga wenyewe. Hance Masoud Msonga imewekwa kwenye njia sasa, watafanya nini? Anaingia wapi pale? Ingia ndani ya box, anaweka bao la pili. Ni Kassim Mugoya. Wanakusanya kodi kikamilifu mbele ya manispaa ya KMC, lakini yuko dhaifu hali Hamis Yasin Athman iliweka pasi kwenye njia ile, akaitokea Kassim Mugoya akaweka kwenye target, akajaribu kuunawa mpira ule Hamis Yasin Athman, lakini akaogelea mazima, mpira ukakaa kwenye kamba. Bao la pili wanapata TRA. Ramadhan, nafasi nyingine tena kwa TRA. Yes, kamba ya tatu anaandika, na ni zamu ya Joseph Akandwanaho. Kama ni mateso KMC, basi ni zaidi ya mateso. Wanapita katika daraja gumu mno, halifai hata kulisimulia. Wanaruhusu bao la 17 msimu huu. Ulitumbukizwa mpira ambao Ramadhani alijaribu, jitihada za golikipa zikazaa matunda, lakini Joseph Akandwanaho akasema no, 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 no. Hauwezi, jaribu kwa mara nyingine tachi hii. Akaiweka ile Akandwanaho, nyota kimataifa kutoka Uganda, usajili wa msimu 2024-25.